Basi umewadia ule wakati ambapo huangalia yalojiri kwenye meza ya sayansi na teknolojia. Baada ya bilionea raia wa Uingereza Richard Branson kuingia katika vitabu vya kihistoria kwa kufanya safari ya kipekee hadi kwenye anga za juu, bilionea mwingine raia wa Marekani Jeff Bezos naye anajitayarisha kwa safari kama hiyo ambayo wachambuzi wanasema huenda ikawachukua karne kadhaa watu wa kawaida ambao sio mabilionea kuifanya. Sasa nimpishe Harrison Kamau atusimulie zaidi kutoka meza ya sayansi na teknolojia.
What it would feel like to leave Earth.
Yametajwa kama mashindano ya mabilionea yasiyo ya kawaida na yasiyo ya hapa duniani. Ni mashindano ya kutumia vyombo vya teknolojia ya kisasa kabisa kusafiri mwendo wa takriban kilomita 86 angani na kufika eneo ambalo halina hewa.
It changes your relationship.
Jeff Bezos, mmoja wa watu tajiri zaidi duniani na mwanzilishi wa kampuni ya vyombo vya angani ya Blue Origin, anajitayarisha kufanya safari ambayo pia itamweka kwenye kumbukumbu za historia kama alivyofanya mwenzake Richard Branson hapo mwishoni mwa wiki.
For your once-in-a-lifetime journey travel past the boundaries of Earth's atmosphere into outer space. Featuring windows that comprise
Jumanne wiki ijayo, Bezos akiandamana na nduguye mmoja pamoja na rubani mstaafu Wally Funk mwenye umri wa miaka 82 na abiria mwingine ambaye bado hajatambulishwa watapanda kwenye chombo kilichopewa jina la Alan Shepard katika uwanja ulio magharibi mwa jimbo la Texas hapa Marekani na kuelekea kwenye anga za juu. Iwapo safari hiyo itafanikiwa, basi Bezos atakuwa bilionea wa pili kufanya hivyo, huku akiwa ndani ya chombo kilichopewa jina la aliyekuwa Marekani wa kwanza kabisa kuzuru anga za juu. Safari hiyo ni kilele cha karibu miongo miwili ya utafiti na ubunifu katika sayansi ya roketi, na kampuni hiyo kujitokeza rasmi hapo mwaka 2015 na kuzindua roketi yake inayoweza kutumika tena ya New Shepard. Baada ya miaka 6 na majaribio 15 ya safari za anga za juu kwa kutumia vyombo visivyo na rubani, sasa roketi hiyo iko tayari kabisa kubeba wanadamu hadi kwenye anga za juu, kujionea wenyewe jinsi dunia inavyokaa kutoka angani na kuwarejesha salama hapa duniani. Kampuni hiyo imevuka vizingiti vyake vya mwisho vya kupata kibali kutoka kwa mamlaka husika na sasa inaruhusiwa na serikali ya Marekani kusafirisha abiria hadi kwenye anga za juu na kuwarejesha hapa ulimwenguni wakiwa salama.
3, 2, 1. Whoa!
Safari aliyoifanya mjasiriamali raia wa Uingereza Richard Branson mwishoni mwa wiki ya kutoka hapa ardhini kwenda hadi kwenye anga za juu na kurejea imemweka kwenye kumbukumbu za historia kama bilionea wa kwanza kufanya hivyo akiwa ndani ya chombo cha Virgin Galactic ambacho aligharamia ujenzi wake. Branson aliondoka hapa ardhini Jumamosi akiwa kwenye ndege inayotumia nguvu ya roketi kupaa kwa kasi kubwa na kwa dakika kadhaa, lakini hivi baadaye akarejea ulimwenguni. Chombo hicho kilisukumwa na nguvu ya roketi na alipofika angani ambako alikaa kwa dakika chache tu, Branson alikuwa na ujumbe ufuatao.
To all you kids down there, I was once a child with a dream.
Kwa nyinyi nyote watoto huko chini, wakati mmoja nilikuwa mtoto na nilikuwa na ndoto huku nikitizama nyota. Sasa mimi ni mtu mzima katika chombo cha angani nikiandamana na watu wengine wazima wanaotazama chini kwa dunia yetu maridadi. Kwa kizazi kijacho cha wenye ndoto, ujumbe wangu ni huu. Ikiwa sisi tunaweza kufanya hivyo, hebu fikiria kile ambacho wewe unaweza kukitimiza.
Lakini licha ya mabilionea kushindana kwenda kwenye anga za juu na kuwapa matumaini wale waliobaki hapa duniani, wengi wanaendelea kujiuliza, je, binadamu wa kawaida atafikia lini anga za juu? Itachukua muda gani kwa mtu wa kawaida kuweza kumudu gharama ya safari kama hiyo? Kwa sasa hata Branson na Bezos hawana majibu kwa maswali hayo. Harrison Kamau, meza ya sayansi na teknolojia, Washington DC.